Katika mfungu lile la 17 mpaka mstari wa 28, hapo na kisa cha kifo cha Yohana Mbatizaji. Hatutasoma hapo, wewe andike, tutayasoma kwa sababu hata kwenye Mathayo ipo, kwenye Marko ipo. Binti Herodia alicheza mpaka mfalme Herode akasema hata nusu nitakupa. Ilikuwa ni party, sherehe, yuko kwenye ukumbi ya kuzaliwa kwake, na kwa sababu kuna pombe amekunywa, hivyo vyote vinapinduaga akili, wafu ukaongeza na muziki wa na kwa nini ilifika pale? Yohana Mbatizaji anakufa kwa matokeo ya dance ya binti Herodia. Na kwa nini alifanya vile? Kwa sababu alimwambia kabisa, wewe huyu mwanamke unafanya zinaa. Akamkamata akaweka gerezani, kwa sababu Yohana amemwambia jumbe ambao ulimpeleka Yohana gerezani ni pale alipoinua utakatifu wa ndoa. Na unajua hivyo vyote viko wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwanadamu. Walikula na kunywa, walioa na kuolewa, yani hizo dhambi tatu ambazo ni mapacha, kila Yesu akitaja alisema ndivyo zitakavyokuwa wakati anakaribia kuja. Leo ukizungumzia zinaa katika ulimwengu huu hawatakuelewa. Hata ukizungumzia kwa kanisa hivi hawatakuelewa. Walio wengi wanaona kama wewe ni mshamba kabisa uliotokea sijui wapi, mjinga. Zinaa wanafanyaga wastaarabu, watu waliosoma, watu wenye hela zao, waungwana, wenye afya. Inaonekana kana kwamba kanisa leo halina ufumbuzi wa nuru ya Bwana ya kusaidia watu. Kwa neema ya Bwana watu waikimbie zinaa. Kama Biblia inasema azinie na mwanamke huwa anabaki na akili ngapi? Hana akili kabisa, hata mbili hana. Mna hakika hata mbili hana, zero brain. Na bwana harusi na meremeta na suti yake imetoka ng'ambo. Ume ni mzinzi, kazinzi ni kazinzi sana. Anachaje mke halafu leo amejipanga hapa kwa jina la kanisa na mchungaji anafanya hiyo huduma wakati mke wake yu hai na amemwacha, sio kwa sababu ya zinaa, amemwacha tu tulishindwana. Watu wanakula wali maharage, vigeregere vinapigwa, kwaito inachezwa, Dagoni anakuwa ndio Mungu. Haiwezekani. Hii ndiyo iliyompeleka Yohana gerezani alipoinua utakatifu wa ndoa. Na wachungaji wenzangu, nisikilizeni, mambo ambayo yatatuweka kwenye kitanzi katika karne hii, wakati Yesu anakuja mara ya pili, unaponyoka kwenye ndoa. Watakuona kama mwiba, kichaa, wanatamani wakufanyie chochote. Sawa. Bahati nzuri Biblia inasema Yohana alikuwa anamaliza mwendo wake. Kwa hiyo wakati anakufa na miaka 30 tu na mitatu, watu wanaona amekufa akiwa kijana, ndio Mungu alikuwa anamtumia. Biblia inasema hivi, Yohana alikuwa anamaliza mwendo, halafu Yesu anakwea kwenye jukwaa. Kwa hiyo kama mtu akiniua mimi, usifikiri wameniua nikiwa mdogo, weka sumu, weka hiki na kile. Kama Mungu ataruhusu nife, ni kwa vile nimemaliza kazi. Lakini siwezi kuwapendeza watu. Ningekuwa niwapendeze watu ningelibaki kule kule Mara. Nafuata nini huku mimi? Tulifahamiana lini kama sio damu ya Yesu? Nakuja kujikomba kwako kitu gani? Unajua Yesu alikonikuta mimi? Huyo ni babaisha hapa na vishilingi vyako, eti nisiseme kwamba wewe ni mzinzi.